Ya mirathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutoa nafasi hata ya ijtihadi katika masala ya mirathi. Fungu lako likiwa ni nusu, litabaki kuwa nusu siku zote. Fungu lako likiwa ni thumni, litabaki kuwa thumni. Laisa fihi babu lijtihad fi lmirath. Lakini ya asafa ala hadha linsan, ni masikitiko makubwa kwa huyu mwanadamu. Leo hakuna aila, hakuna familia isipokuwa imeingia dosari, na sababu iliyofanya dosari ile iingie ni adhulmu fil mirath. Leo kuna ndugu hawasemeshani nyaka, waliyadhu billahi, kuna wengine wamezikwa, sababu ya kutosemeshana ni adhulmu fil mirath. Leo kuna wajane wameondokewa na mabwana zao waliokuwa wakiwapenda. Walipofariki wale mabwana, wale wajane walikoseshwa haki mpaka wakatolewa kwenye ile aila kwa sababu ya dhulmu fil mirath. Hili ni suala ambalo kwamba sisi kama Waislamu twafaa tuliangalieni kwa upana sana, kisha tuleteni hal, tutalitatua namna gani? Aina ya kwanza, na hapa ndio tutaka tuanze kufuatana polepole. Aina ya kwanza ya dhulmu katika mirath ambayo kwamba imezoeleka kwa baadhi ya wanaotumia adati na uruf ni kudhulumiwa mwanamke katika mirathi yake. Imma huyu mwanamke awe kwa sigha ya binti au huyu mwanamke awe kwa sigha ya zauja. Leo kuna baadhi ya uruf wasema al-ardhu lirrijal, yani baba amekufa ameacha shamba, mwanamke hana nafasi, yani adatan au urfan, mwanamke harithi shamba, al-ardhu lirrijal. Kwa kutumika urfu hii au ada hii, pameingia dhulma ndani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupanga namna hii. Hakuna sharia ambayo kwamba imempa mwanamke haki. Tusisikie hizi ishaat ambazo kwamba ziko kwa mwanamke amedhulumiwa na Uislamu. La, tukiusoma Uislamu sawa sawa, mwanamke ndiyo amepewa kipaumbele katika sharia, hasa katika kuchungwa haki zake, hasa katika kuchungwa haki zake. Sasa hirman baadhi alwaratha kulliya, au kuwaharamishia baadhi ya waratha, kama vile binti kuwa ni binti au mwanamke mke kuwa ni mwanamke, hii ni kinyume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lirrijalu nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasib, wanaume wana nasibu yao kwa kilichoatwa na walio karibu wao na wanawake. Kumtoa huyu mwanamke kuwa harithi, kumtoa huyu mwanamke kuwa hafai, hii ni dhulma katika mirathi. Na ziko baadhi ya kabila nimekuja kuziona katika sehemu niliyofanya kazi, ambiwa huyu ni mwanamke bana, huyu kikawaida hulishwa, huyu kikawaida huangaliwa, huyu kikawaida. Lakini hata kama huku kuna nasi Qur'ani ambayo kwamba hatufai kuikhalifu. Kwa hivyo kumfanya mwanamke kwamba hana fungu, ziko baadhi ya kabila mwanamke hukadiriwa chochote tu, baba amekufa ameacha mwanamke, mali yote atakwenda kwa mwanamme. Yani yule mwanamke hubaki kama khadima, yeye ni afuate yule ndugu yake anavyosema kwa dharura kwamba au kwa sababu au kwa kigezo kwamba yeye ni mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza hilo na limehesabika au limezingatika kwamba ni miongoni mwa dhulma katika mirath, wakati aliposema mwanamme ana fungu lake Na mwanamke pia ana fungu lake. Leo anapokufa bwana na aache mwanamke au aache mke, huyu mke ana nasibu yake, na hii nasibu haikukisiwa na wanavyoni, iko kwenye Qur'an. Leo anapokufa baba akaacha mtoto wa kike, huyu mtoto ana nasibu yake. Lakini tumefunikwa na baadhi ya adat kwa baadhi ya kabail, tukamnyima huyu mwanamke kwa kuwa ni mwanamke haki yake ya mirathi. Kwa hivyo aina ya kwanza ya dhulma katika mirathi ni kutengwa mwanamke. Kutengwa mwanamke ndiyo hakuwekwa kiwango sawa na mwanamme, na haya ni masala yahitaji maelezo marefu sana. Lakini huyu mwanamke hakukoseshwa fungu lake la kisheria kama sheria ilivyoweka.